Vijana wangu, inaonekana mnajali sana sana muda kwa sababu mnawahi sana kufika humu ndani. Mkifika ni vyema kujisomea, mmefanya vizuri sana, nimependa. Sasa leo hii nitaanza kumfundisha Joy kwa sababu kuna kipengele jana hakukielewa. Joy, umefanya wapi usahihi?
Mwalimu, najua nilikuwa natakiwa kufanya usahihi, lakini jana nilikuwa busy kidogo, nikashindwa kufanya usahihi.
Ina maana ulikuwa bize sana, unashindwa kufanya hata kazi ndogo tu. Sasa utaweza kweli kuelewa hizi hesabu? Sasa tuendelee na hesabu za leo hii. Tutajifunza kipengele kimoja kinaitwa BODMAS, yaani magazi juto.
Mwalimu, mbona kila siku unanifundisha hesabu ngumu? Kwani hakuna hesabu nyepesi?
Jamani, topic ya algebra mbona sio ngumu kabisa, na hiki kipengele cha BODMAS ndio chepesi kabisa katika hii topic yetu.
Mwalimu, mimi hesabu kuzielewa sijui, labda mpaka Yesu ashuke. Naomba tufanye kitu kimoja.
Kitu kimoja, kitu gani hicho unataka kufanya?
Kwani baba si amekulipa hela yote ya mimi kusoma tusheni?
Ndiyo, amenilipa cash, tena amenilipa na miezi 2 zaidi.
Ikiwezekana, mimi naomba muda wote huu niwe nashinda nyumbani kwako, au niwe nashinda nimelala tu chumbani kwako mpaka muda wa tusheni utakapokuwa umeisha.
Eh, Joy, yaani uwe unashinda nyumbani kwangu? Yaani usije tuisheni, muda wa tuisheni uwe unashinda nyumbani kwangu, unalala chumbani kwangu. Upo serious?
Ndiyo mwalimu, mimi nipo serious. Tena hata saa hizi nipe ufunguo mimi nitangulie.
Okay, mtoto akililia wembe mpe, ukimkata ni shauri yake. Kama unataka funguo nakupatia, we tangulia. Ukifika muda wa tuisheni umeisha, nitakuja nikuamshe.